Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Njaro Media? Sisi ni wakali wa update, yani jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakusogezea zile update mbalimbali ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na kwa imekaa safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea zile update kali zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Na leo katika pitapita zangu kupitia mitandao ya kijamii nakutana na update ya kuhuzunisha kuhusiana na mwigizaji Grace Mapunda afariki dunia. Mwigizaji mkongwe na maarufu nchini Tanzania aitwaye Grace Mapunda amefariki dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam alipokuwa amelazwa kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Taarifa za kifo chake zimethibitishwa na Azizi Hameri ambaye ni mwongozaji wa tamthilia ambaye alikuwa akifanya naye kazi kwa ukaribu kwa muda mrefu sana. Ni kweli amefariki usiku wa kuamkia leo Mwananyamala hospitali. Hajaumwa muda mrefu, aliletwa hospitalini juzi kisha jana tukaja kumuona, ila usiku wa kuamkia leo ndio hivyo tena. Msiba upo nyumbani kwake Sinza Vetkana. Bana, huyu ni mwongozaji wa tamthilia ambaye pia alifanya kazi kwa muda mrefu kabisa na marehemu Grace Mapunda. So akitoa taarifa kwa undani zaidi kuhusiana na msiba huu hapa ambao umekuwa pigo sana kwa watazamaji, lakini pia wapenzi wa tasnia ya uigizaji Tanzania. Enzi za uhai wa ndugu yetu Grace Mapunda alikuwa ni moja kati ya watu ambao walijitoa katika kuhakikisha kwamba sanaa tamthilia inapata heshima kubwa ambayo ni kama vile watu wengi wanafikiri kwamba ilipotea tangu kifo cha mwigizaji nguli Steven Charles Kanumba. So ni kama vile hao ambao wamesalia wameshindwa kutengeneza movie kufikia viwango ambavyo alikuwa akifanya marehemu Steven Charles Kanumba. Lakini kwa miaka hivi karibuni ni kama vile watu mbalimbali sasa wameanza kurejea kutazama movie kutoka Tanzania kuhusiana na zile tamthilia mbalimbali ambazo zilikuwa zikitengenezwa, ambapo wengi walikuwa wakizisifia kutokana na ubora wa story, lakini pia ubora wa uigizaji kutoka kwa waigizaji ambao walikuwa wakitumia talanta zao vyema kabisa kuhakikisha kwamba tamthilia inarejea katika heshima kubwa ambayo ni kama vile walipoteza kwa mashabiki wao ambao wanapatikana mtaani kabisa. Grace Mapunda ni moja ya wale wanasanaa ambao walikuwa wakitumia talanta hiyo hapo, na jitihada zao kubwa ndizo zimesababisha mpaka sasa tamthilia zimekuwa na heshima kubwa, lakini watu wengi sasa hivi wakiwa wanatazama movie mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube, lakini pia kutazama kupitia runinga mbalimbali. Na haya yote ni matunda mazuri kabisa ambayo yametengenezwa na kina Grace Mapunda na wenzake mbalimbali ambao mpaka sasa wanatumia vizuri kabisa sanaa ya uigizaji katika kuhakikisha kwamba wanatengeneza vitu vilivyo bora katika kuelimisha jamii, kuburudisha, lakini pia kutoa zile changamoto mbalimbali kupitia sanaa zao ambazo wanazitengeneza. Kifo cha Grace Mapunda hii inaweza kawa ni pigo kubwa kwa tasnia, lakini pia sio tu tasnia, wale watu ambao wamekuwa wakizifuatilia movie kwa ukaribu zaidi kutokana na umaridadi, uhodari, lakini pia ushupavu katika uigizaji wa marehemu Grace Mapunda. Utamkumbuka zaidi kupitia ile tamthilia ya Huba, moja kati ya tamthilia ambayo imekuwa kivutio kwa watazamaji mbalimbali. Watu mbalimbali walikuwa wakitamani kuiona isiishe. Ni moja kati ya tamthilia tamu kabisa ambapo mle ndani sasa Grace Mapunda alionekana kwa kubwa zaidi na alikuwa ni chachu ya kuwafanya mashabiki mbalimbali kuendelea kuipenda kuitazama tamthilia ya Huba, moja kati ya tamthilia kali kabisa ambayo ilikuwa ikirushwa kupitia runinga mbalimbali. Sasa kifo chake hichi hapa ni kama vile itakuwa pigo kwa wapenzi, lakini pia watu mbalimbali ambao walimpokea vyema kabisa, lakini pia walikuwa wakitamani kumwona akiwa ana akti kupitia tamthilia mbalimbali ambazo alikuwa akionekana kutokana na ufundi, lakini pia uhodari wake ambao alikuwa akiuonesha. Lakini utakumbuka kuna miezi kadhaa hivi kupitia mitandao ya kijamii zilivuja picha zake akiwa amepungua mwili na kuzua gumzo kupitia mitandao mbalimbali, watu wakiwa na doubt nini kinamsibu, anaumwa ama ni kitu gani, lakini mwenyewe alikuja kuweka clear kupitia Instagram account yake na kuzungumza kwamba yuko fresh kabisa na hana tatizo lolote ile hapa. Lakini kwa ile ambalo limetokea siku ya jana Ni wazi kabisa itakuwa ni pigo kwa watazamaji mbalimbali wapenzi wa Grace Mapunda. Sisi kama Njaro Media wakali wa update tunaendelea kumwombea apumzike salama, lakini pia Mwenyezi Mungu aipunzishe mahala pema peponi mwili wa marehemu, lakini pia ampunguzie adhabu ya kaburi, kwa sababu sisi sote njia yetu ni moja, hatujui siku wala saa. Muhimu kabisa ni kujiandaa katika hii safari ambayo kila mtu lazima ataweza kuipitia. Endelea kutufuatilia kupitia Njaro Media, sisi ni wakali wa update kutoka Dodoma, lakini moja kwa moja ripota kutoka Dar es Salaam Jackson Jambele na kupa ripoti ya hapa kuhusiana na taarifa hii hapa ya kuhuzunisha.